Code 96 kwanza ni namba ambayo mimi naipenda sana.
Ndio.
Yaani katika namba ambazo mimi nazipenda sana kutumia katika maisha yangu. 9 kama sio 9 6.
Sita.
Kwa sababu gani napenda kuipenda hiyo namba?
Ndio.
Sababu unajua ile 9 ile ukigeuza, ukiangalia upande wa pili inasomeka kama 6.
Sita, ndio.
Alafu ile 6 ukiangalia upande mwingine inasomeka 9.
Tisa, ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona bana, hii ni mix ni 96. Ni namba ambayo nimeipenda sana.
Oh. Ndio ukaamua kujiita 96.
Ya namba moja pendwa sana.
Hivi maana yake nini hiyo 96? Ama ndio upendo tu mwenyewe umependa kama kujiita?
Ina maana, sio kwamba haina maana. Code 96 ina maana.
Ndio. Maana yake ni nini? Tusanue hapo.
Yaani code 96 inasimama katika silent future. Katika mtu ambaye kile unachokifikiria cha, yani katika future yako. Unajua kila binadamu ana future yake.
Ndio, kila binadamu ana malengo yake kwenye maisha.
Kwa hii code 96 inasimamia katika swala la future, lakini silent future.
Ndio.
Ya ipo katika miongoni ya future.
Future.
Yeah.
Sawa. Hivi wasiokujua, kabla tujaanza interview yetu, wasiokujua wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa hip hop.
Msanii wa hip hop.
Yeah.
Unaweza ukathibitisha hilo?
Yeah, naweza.
Hem, tuachie freestyle moja kwanza.
Na uonjesho tamu hip hop kama embe dodo. Leo bandu bandu nalimaliza gogo. I'm the killer, si cheki na watoto na wale maniga mguu pande mguu sawa, na bado akili zao ziko kombo sio sawa. Kiteleweka leo mpaka mic watazima, mindo shuka la mistari yoyote namfunika. Kwenye kundi la wahuni mina banja mikiranja, kutatua mi mkali mi muhimu zaidi na madana vocha.
Poa, umo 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 umo. Umo umo. Aya, MSAKA Hit 96.
Code 96.
Code 96.
Yeah.
Poa bana mzee, turudi nyuma hapo. Uliachia post yako ukasema kwamba tukienda kwa lugha wanasema sijui marapa wa kukonywa. Ndio sasa ile ina maana gani? Hem, tusanue pale. Yaani marapa wanaokunjwa. Kwa hiyo wanakunjwa ndio kumaanisha nini pale?
Au ni marapa wanaoishi nchi ya Pididi huko. Pande za Pididi huko.
Oh.
Maandishi matatu.
Maandishi matatu.
USA maandishi matatu.
Maandishi matatu. Oh, kwa hiyo wanao pale kule mbele wanakunjwa.
Yeah. Wengi wao wanakunjwa kule.
Oh.
Wengi wao kule wanakunjwa. Yaani haina kupinga hiyo. Yaani imenyooka hiyo.
Hivi Msaka, kwenye industry ya muziki hapa kwenye game, tukiachana sisi si nyinyi wasanii ambao bado ndio ni wasanii pia, lakini kuna zile sehemu ambao bado hamjafikia. Wako tangu uanze kuimba, umepata mafanikio gani mpaka sasa hivi?
Mafanikio niliyopata katika mziki, naweza nikasema sijapata mafanikio yote.
Ndio.
Lakini kikubwa nilichokipata heshima.
Heshima.
Unajua unaweza ukapata mafanikio lakini ukawa hauna heshima.
Hauna heshima kwa.
Kwa hiyo kwanza mimi nashukuru kupata heshima, alafu mafanikio ya mziki bado napambana nayo.
Ndio. Timu imekupa heshima lakini.
Ya mziki umenipa heshima.
Sawa, asante sana.
Ya. Ipo lebo fulani ambayo inani support katika kile ninachokifanya.
Ndio.
Ya japokuwa sio kikubwa, lakini kile kile kidogo kinanitoa katika nafasi hii kuniweka nafasi nyingine.
Oh.
Ya, na ni lebo ambayo na respect kwa sababu ina respect zake pia.
Sawa.
Yeah.
Mbona hatujawahi kuisikia ukizungumza kwenye mitandao ya kijamii kitu kama hicho?
Inaitwa ZNR.
ZNR.
Yeah.
Oh, umesaini toka muda gani?
Yeah.
Umeingia mkataba wa muda gani?
Sijaingia mkataba nao. Lakini ni ile kwamba vile vile nilivyozungumza kwamba inani support, yani ina support japokuwa sio kikubwa. Hatupo katika mkataba.
Au mkataba, oh.
Yani ile kwamba ni support my brother. Yeah.
Oh, wanakopusha ni pale ambapo uwezo wao ulipo.
Yani kama kupush, yani pale uwezo wao ulipokuwepo na kunitoa hapa kuniweka hapa.
Baada ya miaka 2 mbele Msaka unamuona wapi? Ama miaka 5?
Baada ya miaka 2 mbele au 5
Au 5. Unamuona wapi Msaka? Au code.
au code 96.
Code hizi unamuona wapi?
Code 96 kwenye miaka 2 inayokuja au 5 mbele, basi wasinitarajie ni yule ambaye wala wasioniheshimu, wasinitarajie kwamba siku zote hawatonipa heshima, basi wataniona katika heshima kubwa, sio vile wanavyonifikiria.
Ndio. Baada ya miaka 5 ama 2.
Baada ya miaka 5 miwili, mitano mingi sana, Na hata miwili ni mingi sana.
Unajiona ukifikia wapi?
Ya, mimi najiona kabisa kufikia sehemu ambayo ile sehemu anapoziba basi mimi kupafumua.
Oh, kwa hiyo wanaziba masnitch, sio?
Masnitch wanaziba sana. Yaani mimi tunapata shida ya kutoka. Kumbe kuna mjinga kashikilia mlangoni.
Sawa, mnafanya sana mziki wa nyumbani, hip hop ya nyumbani, nyumbani na nyumbani ni nyumbani.
Ya,
Wenyewe kusema mkata nyumbani nifanye nini mtumwa.
Mtumwa.
Kwa hiyo unahisi game ya nyumbani ndio itakufikisha sehemu?
Mimi kwa upande wangu sijajua wenzangu, lakini mimi huwa nafanya mziki wangu, sifanyi kwa sababu ya nyumbani.
Ndio.
Unapofanya kitu siku zote usi move kwa mtu mmoja.
Ndio, yeah.
Wala usiangalie, usifocus kwa kwamba fulani nifanye mziki shangazi yangu anione, bibi yangu anione, au babu yangu anione.
Ndio.
Mimi nafanya mziki, nafanya kitu ambacho kila mmoja akipende.
Alright.
Yeah, sifanyi mziki kwa sababu ya shangazi yangu wala mamangu mkubwa wala bibi yangu wala babu yangu. Nafanya mziki kwa yoyote yule, yani apende kile ninachokifanya.
Kufanya, ndio. Kwa hiyo wanao ama wanetu ama wandugu zetu ama marafiki zetu ama kaka zetu ambao wanaofanya game ya nyumbani,
Yeah.
unachota kuwaingizia neno, una neno lote la kuingizia pale, ama unaona waendelee tu hapo watafika sehemu?
Mimi cha kuambia hawa wanetu wa ndugu zetu, kwanza naonaga wengi sana wanasema kwamba wanaimbaga mziki wa Kizigua.
Ndio. Ndio.
Lakini bado hakuna mtu anaimba mziki wa Kizigua.
Ndio.
Kwa sababu bado wanaimba melody za watu.
Ndio.
Singeli ni mziki wa watu.
Ndio.
Hip hop ni mziki wa dunia nzima.
Ndio.
Ukizungumzia mapiano ni mziki wa South Africa.
Ndio.
Kwa bana wenzetu watafute mziki wao ambao tujue kabisa mziki huu unavyo tune kama hivi.
Sound, yeah.
Basi unavyo sound, basi mziki ni mziki wao.
Fulani,
Bado hawajapata mziki wao. Lakini wanaimba Kilugha. Mimi naweza nikasema wanaimba Kilugha lakini hawaimbi mziki, wanasema mziki wa Kizigua lakini mziki wa Kizigua bado haujatoka.
Oh.
Yeah, kwa hiyo mimi naimba mziki Kiswahili na Kilugha Kizigua. Siimbi mziki wa Kizigua, naimba mziki wa Kilugha.
Wa Kilugha.
Kwa Kilugha. Yaani mziki ule naimba kwa Kilugha.
Kwa Kilugha. Oh, nyumbani upo huku upo.
Eh.
Oh.
Hivyo.
Kwa hiyo neno la kuingizia hapo unawaambiaje?
Yaani mimi nawaambia kwamba wasifanye kitu kwa kufurahisha shangazi zao. Bado kauli iko pale pale. Wasifanye kitu kwa kufurahisha Wala dada zao.
Mashangazi zao, dada zao.
Wao wafanye kitu kama watu wanavyofanya wengine.
Ndio.
Maana nimeona wengi wanafanya kitu kwa kufurahisha wazazi wao nini, na kwa mziki huo mziki wa nyumbani wao hauwezi fika sehemu mziki huo. Yeah.
Sawa, hivi unaamini kwamba muziki unalipa? Kwa wewe?
Mziki unalipa.
Ndio.
Yeah. Mziki unalipa.
Umekulipa chochote?
Yeah, yani mziki mimi bwana, kusema kweli, tangu mara kwanza nimesema hujanipa mafanikio.
Najua haujakupa mafanikio, ila kuna hela yoyote ambayo ushai siku moja ukakula ukasema hii imetoka kwenye mziki, ama simu ukanunua, ukiachana mafanikio makubwa?
Mpaka sasa hivi nakula ila mziki. Mpaka sasa hivi nakula kwa sababu mziki ni biashara.
Ndio.
Hata mtu anapotaka kufanya kazi na mimi lazima kwanza tukae chini. Je, vipi? Kwa sababu nataka nikatoe pumzi yangu. Nataka nipoteze muda wangu.
Muda wangu, ndio.
Alafu nataka niumize kichwa changu ili mradi tufanye kitu kizuri katika mziki wako.
Mziki, yeah.
Kwa hiyo biashara mziki nakuja hapa. Yeah.
Siri moja kwenye mziki utuge.
Siri moja kwenye mziki Ambao watu hawaijui.
ambao hatujui.
Respect. Respect.
Ili utoboe.
Alafu na utunzi. Yaani unachokimba uwe kwanza mwenyewe unakipenda mwenyewe.
Ndio.
Ukikipenda mwenyewe basi ndo siri kubwa sana. Sababu ukishakipenda wewe mwingine atakipenda.
Atakipenda.
Yeah.
Sawa, sisi tutamalizia hapa kwa leo na shukrani sana kwa muda wako, na kama kuna chochote kuhusiana na EP yako unataka kuongea mashabiki zako, unaweza kuambia, wanakuangalia hapa mbele sasa hivi itakuwa kubwa sana.
Bana, kikubwa wananiita Msaka Hit Code 96. Niko hapa nahitaji support yenu vijana wenu, na vile vile very soon nitaachia EP yangu ya kwa jina, kwa sababu ilikuwa ni surprise kwenu, lakini surprise bora nitaje jina la EP.
Ndio.
Ili mradi kuwafurahisha mashabiki zangu.
Itakuwa unyama sana.
Ya. EP yangu jina inaitwa Uko Nikulawa.
Uko Nikulawa. Hiyo ni Kilugha, si ndio?
Huko napotoka mimi.
Huko napotoka kwa Kiswahili.
Huko
napotoka mimi kuzuri.
Sidhani kama kwema.
Sio kwema.
Sio kwema.
Hakuna amani.
Hakuna amani. Yaani huko kuna amani na hakuna amani.
Ujumbe kwa hip hop wenzako, wana hip hop wenzako.
Ujumbe wa wana hip hop wenzangu
ili waweze kufikia sehemu ambayo hata kama japo muziki haukulipi, ili waweze kufikia sehemu ambayo Msaka amefikia sasa hivi.
Wasiwe na panic sana katika swala la muziki, alafu wasiwe na mix. Wewe ni mwana hip hop, mwana hip hop. Sio mwana hip hop unaimba Haipendezi mtoto wa kiume ikiwa wewe ni mgumu unaimba taarabu.
Unaimba taarabu. Kaza.
Yani inabidi ukaze. Kama wa Melody waachie wenzako kina Jay Melody waachie hao.
Ndio.
Mo, lakini so wewe mgumu unajua kabisa mwana hip hop lakini unaimba tarabu. Tarabu nyingi katika hip hop Hazifai.
hazifai. Mwiko.
Unavunja miko ya hip hop. Alafu tutakukataa katika kikao next time.
Oh.
Yeah.
Poa basi, shukrani sana kwa muda wako Msaka. Ya umeua sana. Maana kama kuna ujumbe wote unatuachia pale tuweze kufunga interview.
Bwana, katika social media TikTok wananiita Kodi 96, katika Instagram wananiita Kodi 96, Facebook wananiita Kodi Kodi, na ukitaka ngoma zangu katika YouTube channel yangu wananiita Msaka Hiti. Naenda pale.